Asalamu alaikum mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Tutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja pekee ambapo unakwenda kuchezwa mchezo mkubwa kwelikweli, mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Big Stars. Huu ni mchezo wa marudiano baada ya mchezo wa kwanza wa ligi ya NBC kutoa suluhu, kwa maana kwamba goli 1-1. Singida Big Stars wanatamani wajiulize kwamba kwa nini Simba walipata sare, wakati huo huo Simba wanaita leo ni siku ya kisasi ama siku ya mauaji, na wenyewe wanatamani wafahamu kwa nini Singida alipata sare kwake. Nyundo TV tumekita nanga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuweza kukupa updates, matukio yote ambayo yanakwenda kutokea kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na kubwa zaidi tunakwenda kupiga story ama kuzungumza na mashabiki, wanachama sambamba na wapenzi wa klabu zote mbili, wa Singida Big Stars pamoja na wa Simba Sports Club kuhusiana na mchezo huu. Kitu cha msingi ama kitu cha pekee ambacho unatakiwa ufanye mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ni kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu, na kama bado huja subscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea, gusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu nikuhakikishie kwamba utakuwa wa kwanza kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku ama kila wakati kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV.
Chama kila kitu, Chama ndo mpishi. Chama ndo mpishi. Kwa hiyo Chama anasimama pale, Chama na huku mbele anasimama huyu Mlundi, huyu Godfather Saido Tibazonkiza yeye.
Saido.
Anasimama pembeni katikati hapo nakuta mwenyewe huyo namba 9 wetu.
Nasikia kocha alivyokuja tu kwa mara kwanza amerudi, Chama iko wapi hapa? Chama iko wapi hapa?
Alivyokuja.
Alivyorudi tu akasema Chama iko wapi hapa, namuulizia.
Kwanza kitendo cha kudu alimkumbatia kwa sababu anayejua issue ya Chama kwamba Chama akiamua, yani Chama muda wote anafanya maamuzi. Yaani hata game likawa gumu dakika moja anafanya maamuzi. Na Chama, hata wewe mtangazaji unajua kwamba Chama ni mtu ambaye anafanya maamuzi muda wote. Yaani yule atabiriki. Timu unaweza game kuona ngumu sana. Sawa? Lakini ndani ya dakika 2 hiyo akafanya maamuzi. Kwa hiyo Chama kwanza kocha mwenyewe si Chama, kwa sababu kipindi kocha anapata siku ambayo game lake la kwanza kocha ana taifa hapa, sawa? Anashuhudia Chama anapata mchezaji bora wa mwezi. Sasa mchezaji bora wa mwezi unaweza kumweka benchi? Kwa hiyo mwenyewe akapata mfumo kwamba huyu Chama ni mchezaji bora wa mwezi, kwa hiyo huyu hafai kukaa benchi. Na hata akamwambia, na yeye mwenyewe akajua kwamba huyu ndo engine ya timu ya Simba. Kwa hiyo yule mwenyewe anamkubali sasa hivi.
Kwa sasa hivi mwalimu kipenzi chake ni Chama, kashajua shughuli yake ni ipi.
Chama, Saido, hivyo ndio vipenzi vyake. Alafu wengine atakuwa na wabadili.
Chama mwanzo mwisho.
Chama mwanzo mwisho. Chama toke hesabu. Chama mwanzo mwisho, Chama toke hesabu.
Lakini unajua huyu kocha mpya kuna baadhi ya wanasimba wenyewe walionyesha kama kutokumkubali. Wewe upande wako umekaaje? Ile system ama mifumo mipya ambayo ameileta kwenye klabu ya Simba imekuwa kama ni migeni kwa watu, watu wengi wakaanza kushangaa, mifumo gani? Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini anamtoa Chama? Wewe kwa mara ya kwanza hii mifumo inavyoingia kwenye klabu ya Simba, una imani na huyu mwalimu?
Kwanza mashabiki wa Simba waeledi sana, wanaelewa. Yule kocha kutoka amechukua timu, amechukua katika mazingira magumu sana. Alafu game zake zote ameshinda. Kipindi kile kocha yupo Uarabuni tulishinda game la wale na wale wazungu kule wa nchi gani ambapo tulicheza naye game la kirafiki kule. Kwa hiyo kocha kwa kulaumu kocha kwanza hapajafika, na sio mashabiki wa Simba wote wanajua kwamba yule pale ni bonge la kocha. Na yule pale lazima atufikishe finali klabu bingwa. Yule bonge la kocha. Tuna yaani swala la kocha. Ukisikia mtu analalamika sio mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga. Mshabiki wa Simba yule kocha anamkubali kwa sababu ana uwezo mkubwa. Huo ndio ukweli ambao uliosimama kwa kweli.
Mimi naona kwa mashabiki wa Simba ambao walikuwa hawana imani naye wamuombe lazima mwalimu. Maana iliongeleka maneno mengi siku zile baada ya kumtoa Chama, unakumbuka?
Ile siku ambayo alimtoa Chama. Kwa kumwogopa kweli kabisa kwamba wapenzi na mashabiki wa Simba tulinyongonyea. Lakini tulikaa chini tukasema tumwachie kocha.
Tuone atafanya nini.
Atafanya nini? Kwa sababu aliyekafanya alipata matokeo. Alimtoa Chama, akaingia Kibu Denis, matokeo yakapatikana. Alipiga hesabu ya Sako, alipiga hesabu ya Kibu Denis. Lakini matokeo yake akapata matokeo. Tukatoka 3-2. Kwa hiyo pale mashabiki wa Simba walishaanza kuwa na imani kwamba unajua sasa tufikie tu tutazame kocha. Na ndio maana watu wasomi tulio wanatazama kocha. Yule kocha tunamwamini. Ukisikia tunalalamika kuhusu kocha unajua sio mshabiki wa Simba.
Sawa, mchezo wa leo kati ya Singida Big Stars dhidi ya Simba. Wewe kwanza unautazama vipi? Ugumu wa hii mechi kwenu ipoje?
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Singida lazima afe. Singida lazima afe. Kwanza tuna hasira naye yule. Yule kwa alitufanya tutoke droni. Kwa hiyo hapa lazima tumemkosa saba. Yaani hapa lazima akae. Hapa lazima akae. Kwa sababu Singida tuna hasira naye.
Umemkosa saba.
Tumemkosa yule Singida hapa leo ndani taifa hapa saba. Yule lazima akae na mwenyewe anajua. Na ana kiburi cha kumvimbia Simba. Simba imefunga booster leo. Leo utaisudia booster ya Simba imefunga fulu. Yaani mwanzo mpaka mwisho.
Hiki kiburi cha kusema kwamba Singida unamfunga saba, wewe mwana Simba unakipata wapi?
Yaani nikiangalia Kikosi changu jinsi kilivyo. Na nikimjua Baleke tabia yake.
John Baleke.
Yaani Baleke tabia yake. Naamini kabisa kwamba kwanza Baleke leo sijui kama apate hat-trick.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa lazima apate hat-trick Baleke. Lazima ampige mtu tatu pale za peke yake. Yaani hizo zinawahusu. Kwa hiyo leo Singida atake atakufa, asitake anakufa.
Atake anakufa, asitake anakufa.
Asitake anakufa, atake anakufa. Leo hapa kwa Mkapa atoki. Kwanza historia kwa Simba kwa Mkapa atoki ndio unajua. Hapa atoki mtu, hapa machinjioni. Hapa machinjioni. Hapa biashara zao zimekwisha. Sio yeye tu, atakayesema mbele yote kuanza sasa hivi. Yaani tutatuamini kwamba ubingwa lazima tuuchukue, tunaotetea vizuri tu. Hatuna sana mwaka lazima tuwe mabingwa.
Ubingwa lazima uchukue.
Lazima tuchukue.
Mtani wako amekuzidi pointi 6 mpaka sasa.
Ana timu. Ana timu. Yule ana timu. Yaani ile ni kikundi cha washangiliaji, yule ana timu. Unafikiri kama ukipiga hesabu ushindi wa goli wa game tatu za mbele zote, kama hujifunga wenyewe basi. Zidi sipungua tuwajifunga wenyewe. Papala papala anajifunga, maisha yanaendelea. Papala papala anajifunga tunaweka kati, maisha yanaendelea. Simba ipo hivyo. Simba amekukosa 4 5 ambazo zenye uhakika, hakuna offside, hakuna nini, hakuna refa. Wewe umesikia Simba kuna game ambayo refa amefungiwa? Simba kuna magemu yote refa ambayo amefungiwa, lakini magemu ya wenzetu marefa sio chini wanne wamefungiwa, wamekosa kazi.
Unahisi kwa nini?
Si ndio yale yale tunasema siku zote yale.
Yapi?
Mbeleko baba, si mbeleko. Mbeleko zipo vile vile. Upande wa pili mbeleko baba. Bila mbeleko hawaendi. Huo ndio kweli uliosimama mbeleko baba.
Yanga wanasema kwamba wao kufunga kwao wanafunga goli moja, mbili kwa sababu wanataka wamfanye mtu siku nyingine atamani kucheza nao. Tofauti na nyinyi mnavyofanya nyinyi.
Huo sio kweli. Huo ni uongo. Atakuwa anataka 2-1 kwamba anafanya matamanio ya watu wacheza naye. Kile ni kiwango chao kimefika pale. Yaani kiwango chao wale wa 1 2 ndio kiwango vyao. Yaani juzi kati hapa siku zilizopita FA wamemfunga mtu 7 hapa. Zile 7 inaonekana kwamba mpaka yule mchezaji kutoka Zambia ndio kwanza redio zote mitandao yote yeye tu. Wanamwacha mwenye magoli 15, 14 wanakuja kumsifia yule ambao ana goli moja afu magoli yenyewe hayo amefunga katika game ya FA yenyewe, timu ambayo haijulikani hata Dar es Salaam hapa tungetafuta nao katu kujui.
Rhino Rangers.
Sasa wapi na wapi umfunge 7 uisifie? Wapi na wapi umfunge leo 7 alafu bado wewe mji mzima utambe wewe. Rangers sijui hata jina lake mimi sijui.
Lakini hata Baleke naye alishangilia sana ile siku aliposhinda goli lake moja lile.
Kwanza la kiufundi Ford ovyo ovyo ile afungi. Ford ambao sio kazi yake lile goli afungi. Lile yeye alipambana pale Dodoma na Kento anajua hivyo. Na ndio maana bila nipa kiburi lazima mtu afe 7. Kwa sababu ya ile ilivyo kayaona hali ile jinsi ilivyomkawa. Lazima mtu afe 7. Baleke sio kawaida. Baleke sio kama Ford wengine. Yeye kwanza sisi na jukwaa. Yeye anakupiga anatulia. Na leo utashuhudia mtu lazima achukue hatiki.
Sawa, Simba inaelekea kwenye michuano ya kimataifa. Kwa kocha uliokuwa naye unaiona Simba yako kufuzu kweli kama kusonga mbele zaidi ya pale mlipoishia msimu uliopita?
Nimekosa kabisa fainali. Ni hapo ndo nimewakosa kosa fainali. Lakini hapa kwamba robo nusu mimi sitolewi. Yaani mimi nusu sirudi. Mimi fainali. Mimi robo nafika, nusu nafika. Yaani mimi hapo nipigie hesabu ya fainali. Simba mpigie hesabu klabu bingwa fainali. Sio robo wala nusu.
Wana Simba mna kiburi siku hizi.
Nusu sisi tumezoea kaka. Shezi nusu tumezoea, nusu kawaida Simba. Simba nusu kawaida. Hii sahau ya ngapi mwenye shughuli? Simba nusu haigwai. Simba tumepiga hesabu kwamba tuingie robo tumeshaingia, sio hivyo? Kwa hiyo nusu na fainali. Sisi hapo moja kwa moja hii ni fainali, sio nusu. Hata wenyewe wanajua kwamba hii ni fainali. Kwa kikosi kile unanitoana na mweka nani? Katikati pa angalia viungo leo kuna Nzamilu. Kuna Sawadogo, kuna Kanuti. Yaani vyuma tupu. Gani toke mweka yupo bora.
Ukimtoa mtu unamweka mtu.
Kila kitoa chuma unaweka chuma. Sasa kibekizaliwa nini?
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao bado hawajafika uwanjani mpaka muda huu.
Yaani neno langu nasema kwamba huko waliko leo uwanja itabidi tuujaze. Kwa sababu leo Singida anataka ale show.
Alafu bei imeshushwa shilingi 3000 badala ya 5000.
Na ndio nakwambia hivi, leo hii nataka huu uwanja huu waliko mashabiki wa Simba kokote waliko Tanzania nzima. Nataka wajae tujaze huu uwanja kwa sababu leo tumemkosa 7. Yaani hakuna siku wana Simba watafurahi kama leo, sababu kwanza tunasala naye yule mtu. Kwa hiyo lazima ale 7.
Goli 7.
7.
Mathalani kageuka ile 7 ukapigwa wewe.
Ah, wapi? Nakunya hadharani. Hiyo kitu hakiwezekani. Anakunya hadharani.
Unadunda lakini.
Ah, hata kama ukadunda bila kudundisha. Kudunda mpaka udundishe, hapo udundi.
Nyinyi mmedunda au Singida imedundisha? Baba, 7 zikageuza mkapigwa nyinyi 7.
Ah, hiyo haiwezekani. Si nimekwambia nitakunya hadharani, hiyo haiwezekani.
Sababu Singida sio timu ndogo.
Ah, ukubwa, yaani huo ukubwa unaosikia Singida huo sio kwa Simba. Yaani ukubwa unaosikia Singida huko kwamba Singida kubwa, Singida kubwa, sawa? Kwa Coastal Union huko, wa Yanga huko. Simba hakuna mkubwa nchi hii.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.